Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, naye pia bwana ameweza kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya Harmonize kuonekana amepiga views wengi ndani ya muda mfupi. Ndani ya sekunde 8 tu jamaa akawa amepiga views milioni 1.3. Ni kitu ambacho kila mmoja kimemshangaza, ni kitu ambacho kila mmoja amekizungumza kwa upande wake, na Harmonize ameweza kujitetea kwa kuposti video nyingi na maelezo yaliyo mengi kwamba watu wengi wanatakaga afanye fulani, lakini akifanya fulani anaonekana mwizi, bangi, unajua zile. So Harmonize kiukweli yeye anachoamini ni kwamba ameivunja rekodi. Amejiwekea rekodi mpya ya East Africa, tunaweza tukasema Afrika nzima, kwa sababu hakuna mtu kama huyu ambaye ndani ya sekunde 8 akapata views milioni 1.3. Kiukweli Harmonize hongera sana kwa hilo. Despite maneno ambayo yanasemwa mitandaoni kwamba oh, amenunua na nini, mimi natoa hongera sana kwa sababu yeye anasema ni kweli au views ni real na hajatumia marobot. Sasa Mange Kimambi kitu ambacho amekuja kukiandika ni kwamba ameposti hapa kwanza ndani ya dakika 9 wimbo ulikuwa na milioni 1.3. Kila mmoja jamani ali screenshot kwa muda wake. Kwa hiyo kuna wale ambao wame screenshot ndani ya sekunde 8 wimbo ulikuwa na milioni 1.3, ndani ya sekunde 20 hadi 1 hour ilikuwa na milioni 1.3. Yaani mpaka ilipofika masaa 9 ndio ikapata milioni 1.4. Kwa hiyo unaweza ukaona ndani ya masaa 9 ndio kidogo ikaongezeka 100,000. Sasa kitu ambacho amekuja kukiandika Mange Kimambi ni kwamba Harmonize kafikisha views milioni 1.3 ndani ya sekunde, ndani ya dakika 5. Anaboa bwana huyu jamaa. Hasa kwamba Harmonize, this is too much now. Kwa kifupi hii inatia kinyaa sasa. Dada wa Taifa anasema kwamba kwa kifupi Harmonize hii sasa inatia kinyaa. Anasema kwamba literally kaposti hii video yake mpya ndani ya dakika 5 eti ana views milioni 1.3. Yaani hata kina Davido hizi namba hawaziwezi. Bwana mi Harmonize hapo ndo anaponishindaga. Ni mauongo mengi, yani kamzidi Diamond kwa kufeki vitu. Kwa maana yake hapo ndo anamdanganya nani sasa? Yani mi Harmonize ananichefua na huu ujinga wake, anasema wako fake views ila basi tu. Ni kitu ambacho ameweza kukiandika Mange Kimambi. Kwa hiyo Mange Kimambi anaonekana amekerwa sana na kitendo cha Harmonize Konde Boy Mjeshi kuonekana amenunua views. Hiyo sasa kwamba Makonda anazingua na zitakaa hivyo hivyo mwezi mzima hatafikisha hata milioni 3. Kwa sababu kwamba ingekuwa Diamond hapo ungesifia hatari, lakini kwa sababu ni Harmonize mnaona ajabu. Da. Kwa sababu kwamba dada, tatizo ni kwamba watu hawajielewi. Harmonize anataka kuonesha mashabiki zake kwamba kuna watu wanafeki kuwa juu, hata yeye akiamua anaweza pia kufeki. Okay, so huyu hapa yeye anaona kwamba Harmonize anataka ku wa prove wrong wale wote ambao wanajiona kwamba sisi tuko juu kupitia YouTube. So Harmonize anasema huyu hapa anasema kwamba Harmonize pia ameamua kuonesha kwamba hata mimi ni kama nikisema ni fake naweza nikawa juu hata kuliko ninyi. Kwa sababu kwamba shida iko wapi? Afikishe si ni yeye. Huyu mwingine akasema kwamba shida iko kwani shida iko wapi jamani? Akifeki hela anazotumia kufeki views si ni zake au? Muda mwingine waacheni wanaofeki wafeki na wasiofeki wasifeki, as long as anatumia hela zake kufeki mwacheni. Kwa sababu kwamba dada, hii ni kasi ya shemeji yetu Maguru Kumbwani Airtel. Anasema kwamba tulitambulishwa juzi. Mwingine sasa kwamba amefundishwa na Diamond kuiba, mwacheni amburuze kakake. Kwa sababu kwamba hapo kuna kitu anakifanya ila nyie hamjui tu Harmonize. Kwa sababu kwamba anasikia Konde ni bingwa kununua views, nasikia anapenda balaa kununua views. Yaani dada ndio unamuona leo hii michezo yake kitambo. Kwa sababu kwamba umeandika kama unaongea na Kenu, ile ingekuwa Diamond Platnumz ungechamba hadi povu lingekutoka, mnafiki mkubwa wewe. Kwa sababu kwamba ameshazoeshwa kudanganya, sasa unafikiri kwa sasa nini kitatokea? Lazima adanganye na kumzidi hata huyo aliyemfundisha uongo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo nataka Diamond tu ndo awe kinara wa uongo, wakifanya wengine hupendi. Yani wewe dada bwana. Sasa kwamba ukiwa mzazi au mlezi wa kupenda kufeki na mtoto atakuwa mara mbili au zaidi ya wewe.
Sasa Konde Boy alikuwa na kina Diamond Platnumz wanapenda views. Sasa mtoto aache asili yake, matokeo yake ndo hayo sasa. Uongo, uongo, uongo. Kwa sababu kwamba kwani YouTube hawawezi kuchukua hatua? Mwingine sasa kwamba hawana muda, utalipwa kwa views wako halali. Hao maroboti wako wanakuacha ujifurahishe nao. Kwa sababu kwamba Game Changer anataka kuwatoa watu kwenye mind ya kufikiria kwamba nyimbo ikiwa na views nyingi ndio nzuri, na kuonesha kuwa Diamond Platnumz amekuwa akifeki vitu. Hasa vita ihamie studio mpaka ngoma kali na hit, vita ihamie studio kupika ngoma kali na hit song. Anasema vita ihamie kwenye majukwaa shows. Anasema Diamond mtaani hayupo, kajichimbia YouTube. Binafsi nampongeza sana Harmonize. Watu wamekalili kwamba kila kitu ni YouTube na kufanya mziki kuwa mgumu kwa wasanii wachanga ambao hawajafanikiwa kujibrand. Hasa kwamba Diamond mtaani hayupo, hasa kwamba labda mtaani kwenu, mtaa upi ambao Diamond hayupo? Acheni upumbavu. Hasa kwamba naona gazeti lako ni pumba tu. Yaani na Harmonize ni sawa na hakuna tofauti. Itakuwa anaishi huko Mtwara kwa kina Harmonize, labda ndo Diamond atakuwa hayupo. Kwa sababu kwamba ananiboa kazi za uongo tu. Kwa sababu kwamba naomba labda nitoe wazo Damange, iko hivi, kuna namna unaweza kuchukua link ya video yako ukaituma kwa watu wako muhimu, ama ukaitazama YouTube wakaiweka private mpaka ikifika muda unaotaka watu waione, ndo inakuaga hivyo. So labda videos ni ya muda, labda video ni ya muda, wameshaitazama watu tofauti tofauti, ndo kaamua leo watu waione pia midada. So hao views wanakuaga ni halali, ila sio video mpya kwa YouTube. Kwa sababu kwamba hakuna kitu kama hicho cha Uswahili. Kwa sababu kwamba hii nayo ni pumba, ushaandikiwa dakika 5 toka iwekwe, huo unatumia akili. Sasa kwamba ni ndani ya sekunde na wameganda hadi sasa waongezeki. Mambo ni bulbul jamani. Sasa kwamba jamani, nimeona ilikuwa na sekunde 58 tayari ilikuwa na views milioni 1.3. Hawasogei wala hawaongezeki. Leo comment yako hapo chini, sitapita nalo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.